Kuna kitu ninasemaga mara nyingi na huwa inaniuma tu. Si niseme initoke? Ya kwamba wewe, yani as an individual, unaweza jijengea mansion. Spirit. Mansion yako na jamii yako. Yani hakuna mtu mmeomba hata ndururu. Lakini ikifika mambo ya Mungu, my friend, sisi wote tutachanga mwaka mzima na haitatosha. What is wrong with us? Alafu tunakuja kunasema no one like you. Mungu anakuangalia anasema urongo. Urongo. We una wengi wenye wako according to you, they are even more like me. They are better than me. Then do you wonder kwamba our worship is not being received? Ni kwa sababu katika mambo mengine kuna vile tumeposition Mungu much below many other priorities. Si ndio? Si ndio? May the Lord forgive us. May he forgive us and give us another chance of just loving him. Because if I cannot release what he has given me to him, then I cannot claim he is supreme. He is the topmost in my life. No. I'll be lying. I'll be lying. Najua nyinyi huwa hamlai. But anytime unajikuta priority ya mambo mengine ni juu ya mambo ya Mungu, you are living a lie. You are living a lie. Hata ukisema Mungu nakupenda, mimi nakupenda tuna roho yangu yote. Mungu mimi sina mwingine, na tunasemaga hiyo mara nyingi, lakini Mungu akiangalia through your stuff anapata kuna wengi wenye ni wa juu kumuliko. Anashindwa ni nini unajaribu kusema. That is why unakuta scriptures like you worship me with your lips but your hearts are far away. Ni kwa nini? Kwa sababu in reality of things hayuko priority. Ni priority in my verbal worship, but in my practical daily living he is not a priority. So anakuangalia saa hiyo hata unalia, kama sisi wenye tunapenda kulia, hata machozi na makamasi yote, Mungu ni wewe tu, ni wewe tu Bwana wangu, ni wewe tu. Ndio, according to you, lakini in reality, the reality on the ground, si yeye tu. Kuna wengine wenye wako juu kumliko.